Yaani kiufupi hii milango yote inatakiwa ibadilike yote. Maana ukiangalia unaona kama
Hadi kule ndani kote.
akote, yani kuanzia nimeangalia ule wa chumbani, kile chumba cha watoto ambao hutaki kusubiri kabisa ni huu hapa. Huu ndo hutaki kusubiri kabisa. Kwa sababu tunaona mchwa washakula sana, yani huu ushaharibika wote huu. Huu ni wa kubadilisha hii frame na mlango wake vyote complete. Unaona kabisa, unaona? Michwa imekula. Na michwa ina tabia ya kula kwa ndani kabisa. Ukisikia hata sauti unaona ndani huko hamna kitu, yani hii inabondeka kama ngoma. Sasa mlango haitaki hii mbao itakiwa iliwe hivi.
Mm.
Sawa? Ukiushika ule mninga wenyewe ukiugonga hausikii mlio wa ajabu. Huu utakuta sijui mti gani. Mti gani walikutengenezea mbao?
Mm.
Feki kabisa. Yaani ukiangalia si unaona unalia kama ngoma. Ile ngoma kubwa ile mdundiko.
Sasa huyu mtu hatuwezi kupuliza tu dawa akawa atembee tena.
Ah, sasa tabia ya mchwa unaona mpaka ametoka huku huku ndani kote kamaliza. Kwa hata akija mwizi anasukuma tu pap, kitu kinaanguka.
Kweli?
Na kabisa.
Ah.
Niamini, yaani mimi nimepima hapa, nimeangalia, nimehakikisha. Mwizi akija hapa hata hapati tabu.
Sasa gharama yake
Anagonga tu. Gharama yake sio kubwa sana, nimeangalia. Alafu ukiachana na milango, hii nyumba yako ina matatizo mengi pia ambayo inatakiwa turekebishe. Nimeangalia huko singboard imeisha. Unaona kwenye singboard pale pale. Usipoangalia hii singboard humu ndani itakuja itawashukia. Umekaa na wageni wa maana hapa ndani, mmekaa kwenye kikao cha familia, ukoo, ndugu, singboard huko itashuka sebuleni. Na sasa pale unaona mpaka imeonekana vile.
ufa ile tu ndogo pale.
Umeona ilivyoonekana vile? Hii imezibwa. Kwengine kote kule hakuonekana, lakini kiuasilia unaona pana space hii imekata mpaka huko. Hii imekata mpaka huko. Unaona pene mkanda pale?
Lakini pale ile ni gypsum board, sio ceiling board.
Ehe. Hii hawakubandikia ile gundi yake yenyewe. Ile puti yake waliowekea hapo ile sio yenyewe. Kwa sababu hii itakiwa uweke na kitu kimoja kinaitwa white.
Kumbe
White ndio inabandika hiyo mikanda vizuri. Nyufa zile zisingeonekana.
lakini sio kama itaweza kushuka fundi.
Mimi nakwambia hii walibandikia puti. Puti kwanza, asili ya puti ina mtindo wa kukusanya joto. Ikikusanya joto inafumuka, inatanuka, inatanuka. Ndio maana hapo unaona wakati inatanuka nayo imefumua huko. Alafu huku ukiangalia joto sana. Joto sana huku ukiangalia, umeona? Kwa joto kila siku inapata joto.
Kwa sasa na ile siku na hiyo nani tunafanyaje huko?
Hii singboard huku juu hii inatakiwa ifumuliwe, ibandikwe mpya kwa kitu kinaitwa white.
Yote.
Na tutaangalia kwenye marekebisho sana hapa sebuleni, si ndo pakubwa? Sebuleni hapa ndo pakubwa.
Yaani ngoja kwanza. Twende taratibu. Ina maana hapa sebleni kote tunashusha tunaweka nyingine.
Kuna kitu kinaitwa white. Yaani ile white ndio inashika.
Hiyo kama unabomoa nyumba ndugu yangu.
Au bomoi unafanya repair.
Kweli. Mm. Kuanza kuzinunua zote. Uanze tena kumlipa fundi. Process ndefu. Kwani hatuwezi kuziba tu pale?
Basi tufanye hivi. Inaonekana hela yako iko mbali sana. Hela yako iko mbali. Ungekuwa na hela hata usingeuliza maswali yote haya. Tufanye, tutatoa kipande hiki cha korido hii.
Kumbe wao unaangalia hela, si ndio maana?
Sasa ili kitu kiwe kizuri lazima pawe pana hela nzuri.
Sasa wewe kuangalia hela maana yake wewe unataka kunitia mimi hasara, nikupe wewe hela ukafaidike wewe unitie mimi hasara.
Sio hasara, inatakiwa kanunua material.
Sasa si unaangalia penye ubovu ndio unatengeneza, kwani lazima tushushe lote? Sasa hata kama huu mlango mimi mbona nauona mgumu? Huu mlango mbona nauona mgumu?
Njoo, njoo, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Pige, pige. Pige.
Tatizo sio kupiga. Wewe unachokisema kwamba ukivuta hivi mwizi anaingia, anaingia wapi? Miaka yote tumekaa hamna mwizi hamna nini. Mwizi anaingiaje hapa?
Sasa wewe unabishana na taaluma ya watu. Hii ni taaluma.
We taaluma yako mimi sijaiamini.
Hii ni taaluma.
Nimekusikiliza lakini kwa muda mrefu, kwa akili yangu timamu, mimi na wasiwasi na taaluma yako. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Na wasiwasi na taaluma yako. Hebu angalia. Hata wewe
Umeona?
mlango unafunga.
Hii nini?
Ah, hii si unapiga msumari. Si Tunapiga msumari.
Ndio maana nakwambia mwizi akija hapa dakika 2 inatakiwa ibadilike.
Haiwezekani, haiwezekani.
Dakika 2 hapo.
Hapa si unaona kuna msumari?
Ehe.
Hapo kinachotakiwa kupigiwa msumari. Wewe unasema tutoe mlango wote.
Imepasuka. Wewe si unaona imepasuka hii? Hii imepasuka. Huu msumari ukigonga hapa hii mbao inaachia tena. Hapa naona kabisa hii. Hii imepasuka.
Sawa, labda
Ukiongeza msumari mwingine inaachia hii.
sawa. Labda hii mbao tu moja, lakini sio useme nitoe frame yote hii kutoa.
Inatakiwa itoke.
Wewe unajua bei ya mlango wewe jamani wewe.
Sasa nisikilize, sikilize.
Eh?
Mimi lengo
Au unaona mimi kwa sababu mwanamke unataka kuniongopea, unaona kama mimi sijielewi, sijui, sio maana yake.
Zama, Zama. Wewe mpaka umeniita mimi unahitaji huduma yangu. Uongo kweli?
Nimekuwa na wasiwasi.
Ah, swali. Mimi sijauliza wasiwasi, wewe unahitaji huduma yangu.
Wait, wait.
Uongo kweli?
Unaniambia vitu vya uongo, mlango huu hapa unapinduka tu.
Sikiliza Zama. Wewe unahitaji huduma yangu?
Mimi nilichokuitia shida yangu uniambie dawa ya mchwa. Sitaki hivi mchwa wajengee nyumba hivi, sitaki hivi hivi.
Dawa ya mtu akubadilisha hii nani?
Siwezi kubadilisha hapo, ni dawa tu kwa uelewa wangu, lakini sijui wewe.
Ah, sawa, ngoja nikwambie tatizo lingine la haraka haraka. Mimi nyumba yako nataka ikae sawa kabisa. Sio mtu anakuja anasema oh, pazama sijui nimefika pako hivi pako hivi. Umeme.
Umeme mfanya
Umeme nimekuja hata imewaka yenyewe hata hujaminya hujafanya nini, tatizo. Sebleni pana shoti. Hasa hii taa ya chumbani ile. Ile siku unaoga utakuja uje upigwe shoti, uzimie, ufe. Umeme.
wewe fundi kweli?
Kwa hiyo una wasiwasi na taaluma yangu.
Wewe fundi kweli?
Una wasiwasi na taaluma yangu?
Ngoja wewe utakuwa umekuja kunipigisha kelele sasa hivi asubuhi, si ndio maana yake?
Ngoja nikuandikie material kwanza Zama, tutafika mbali. Wewe si unahitaji huduma, mimi nikutengenezee kitu kikae sawa au?
Huduma yako mpaka sasa hivi sijakuelewa, kwa sababu huniambie vitu vya kutengeneza, unaniambia vitu vya kununua. Yaani toka uanze kuelezea unaniambia vitu vya kununua, unaniambia nishushe hiyo gypsum juu huko, mara nitoe mlango frame yote, unanichanganya.
Kwa hiyo kuna kitu
Sijakuelewa.
sikia nikwambie Zama. Lazima ununue kitu ili ukitengeneze. Sawa Zama? Mimi nakuonesha kwa vitendo, kuonesha kwamba iko sawa, brain, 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 akili iko sawa.
Sasa iko sawa.
Mlio wa ngoma hautakiwi kwenye mlango.
Huo usawa mimi sijauona, kusema ukweli.
Sikia, ngoja nikuandikie matumizi kwanza manini. Ukanunue material. Material ndio yana umuhimu. Na ukienda wewe boss watakupiga hela ndefu. Kwa kiuasilia ili tupate vitu vya bei cheap. Kwa mfano hii mbao wewe ulinunua shilingi ngapi? Hii frame ulinunua shilingi ngapi?
Nisikize nikwambie, hayo maswali sasa hivi siyataki.
Swali frame.
Nachotaka unitatulie shida yangu, nahitaji unitatulie shida yangu.
Sawa.
Nimekuitia kwa sababu mchwa wanaharibu mbao. Nasikia kuna dawa ambayo unaweza ukamwagia, mafundi ndio wanajua, ukamwagia ili mchwa,
Hiyo ipo.
umeelewa? Mimi sijui, ndio maana nikakuita wewe uniambie, unakuja kuniambia mlango wangu haufai, sijui frame nimenunua shilingi ngapi.
Ipo.
Alafu nikishakwambia yeye nimenunua shilingi ngapi, ili ufanyeje? Ubageni au tufanyeje?
Ah, sawa, sawa, ngoja. Wewe unataka dawa ya kupuliza? Ipo.
Shilingi ngapi?
30,000. Hiyo ni dawa na kwanza ziko za aina mbili tofauti. Issue ni inayofanya kazi haraka na inayofanya kazi ndogo.
Nataka inayofanya kazi haraka.
Inaitwa Family Safe. Ni 30,000. Sawa? Family Safe 30,000. Hii single board walibandikia puti. Sasa haitakiwi puti, inatakiwa white. Hiyo white kama sikosei, white itakuwa elfu
Kwa fundi, asante, nakushukuru, asante kwa huduma yako, nishakusikiliza.
Zama. Hela ya makadirio.
Makadirio ya nini?
Si ya check up Zama.
Mnaumwa.
Hapa nimeharibu wapi sasa?